Bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wametoka navyo na mimi pia nimetoka nacho. Msimu uliopita, msimu huu pia bado Dube anaonyesha na changamoto. Dube Clement Mzize wanaonyesha bado wana changamoto mbele ya lango. Hasa Dube jana nafikiri kipindi cha kwanza tu peke yake nafasi 4. Cha kwanza tu peke yake. Zile dakika 45 za kipindi cha kwanza tu. Utulivu ulikuwa unakosekana. Inawezekana pia wakati mwingine mpira wanasemaga pia kuna bahati. Bahati ni kama pia haikuwa upande wake. Lakini hii ni mbaya kwa timu kama Yanga ambayo inatengeneza kwa maana ya mashindano kama haya makubwa, Yanga wakiwa kwenye mashindano haya hupata nafasi nyingi. Sio kila timu itakupa nafasi nyingi kama ambavyo Yanga jana walipata. Inawezekana shida ni nini? Au kwa sababu wanajua, unajua kuna ile pia kwa sababu ambao tumecheza cheza mpira kidogo, unajua kabisa kiungo yuko Dumbia, nafasi itakuja tu. Unajua hiyo nayo ipo hiyo mara nyingi.
Yeah.
Inawezekana labda niko Yanga, nafasi itakuja tu, itakuja na nyingine, itakuja na nyingine.
Yeah.
Hiyo nayo pia inawezekana iko kwake. Lakini shida ni nini? Anakosa sana nafasi, anakosa sana utulivu. Pressure inakuwa wapi kwake?
Nafikiri pia wapinzani wanajiimarisha kwa kiasi kikubwa kupambana na timu zenye wachezaji wenye uwezo kama ilivyokuwa kwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia idadi ya mechi ambazo wachezaji wanazicheza zinawaathiri moja kwa moja kwenye kiwango chao cha kawaida ambacho tumekuwa tukizoea kuwaona, tena hasa katika swala la mentality zao. Kama mchezaji hana ukomavu mkubwa wa kiakili ama hana ule ukomavu ambao utakuwa una mwendelezo mzuri ambao haumlazimishi sasa kocha kutumia njia za ziada kumrejesha katika uwezo wake, maana yake hauwezi ukamwona akiwa na consistency ambayo ni ya ubora mkubwa zaidi. Lakini
Kutembea eneo kubwa la juu pale inaweza ikawa pia ni sababu kubwa, kwa sababu ni
ni sababu kubwa, lakini pia ni lazima wafanye hivyo kwa sababu mpira wa kisasa unamhitaji mshambuliaji kuwa mlinzi wa kwanza. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunafahamu hata pia asili ya Dube ni mshambuliaji ambaye hapendi kutulia sehemu moja. Kwa hiyo makocha wanachukua hiyo advantage. Kama ni mshambuliaji ambaye anapenda kuhangaika, basi huyu ataweza kutusaidia kwenye pressing ya kwanza ambayo tutakuwa tunajaribu kupata mpira kutoka kwa mpinzani. Na pia kwa hivi sasa Prince Dube bado anabaki kuwa ni mshambuliaji hatari miongoni mwa washambuliaji waliopo katika bara la Afrika, kwa sababu zipo takwimu ambazo zinaeleza kwamba toka msimu 2020 2021 Prince Dube yupo katika orodha ya washambuliaji takriban 10 ambao wamefunga mabao kuanzia 30 hadi kufika mabao 60 katika mechi chache mno. Katika hiyo orodha pia yumo Steve Desse Mukwala, yuko pia Peter Shalulile. Kwa hiyo naona hapo umuhimu wa Prince Dube katika timu ni zaidi pia ya yeye kufunga mabao, kwa sababu Yanga wanaamini ni mshambuliaji ambaye anaweza kufunga mabao, lakini pia Yanga wanaona maendeleo yake katika aina ya mpira ambao anajaribu kuucheza na aina majukumu ambayo anakuwa anapewa anayatimiza kwa kiasi gani. Kwa sababu kwenye mechi ya Wananchi Day bila shaka tulishuhudia namna ambavyo alivyokuwa akijitahidi kufanya pressing katika eneo la mpinzani akipewa msaada na Sheikh Hamis, kwa sababu ulikuwa sio msaada wa mara kwa mara, lakini kwa kiasi kubwa alikuwa anajitahidi kufanya kazi kubwa ya kujaribu kuzuia kuanzia juu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaathiri kiwango chake cha kumaliziaji, kwa sababu kuzuia tu inakuhitaji utumie utulivu mkubwa sana wa akili, inakuhitaji uwe sharp kwa kiasi kikubwa kwenye akili ili uweze kuvumilia ule utulivu pia wa mabeki nao wanapokuwa wanakaa na mpira unakuchanganya, kwa sababu wewe unabidi utimize jukumu lako la kuchukua ule mpira ndani ya sekunde 15, alafu mpinzani anakaa na mpira zaidi ya hizo sekunde 15. Maana yake unafikiria vitu vingi wakati mmoja, nitaupata saa ngapi ule mpira, alafu ni muda gani nitatengeneza nafasi ili tuweze kufunga, na wakati huo sekunde zinazidi kwenda.
Zinazidi kusonga.
Kwa hiyo kuna jambo kubwa la kulifanya kwa Prince Dube kuliko kumlaumu ya kwamba kwa nini anapoteza nafasi. Anahitaji msaada zaidi kuliko
Mi naweza nikawa nakubaliana na wewe. Inawezekana pia mi si underrate kama watu wengi wanavyomunderrate kwamba labda ana timu shambuliaji wa hovyo kwenye level hiyo. Si underrate hivyo, ila najaribu kuangalia pengine transformation ya timu kutoka kwa mwalimu mmoja kwenda kwa mwalimu mwingine, inawezekana ikawa inamwathiri zaidi Prince Dube. Inawezekana huwa anaathirika sana, kwa sababu mara nyingi katikati ya msimu anawakaga sana, anakuwa wa moto, ila msimu unapokuwa unaanza, nakumbuka msimu uliopita ilimchukua time kupata goli lake la kwanza hata kwenye ligi pia.
Sure. Alianza slow sana, alianza slow.
Sijui kama hichi kitu ulikinotice?
Unajua mimi sina shida na Prince Dube kwenye uchezaji wake. Shida yangu mimi ni kwenye matumizi ya nafasi. Yaani unajua kuna nafasi unapata mbele ya lango, alafu kuna nafasi unajitengenezea. Nafasi ambayo unapata mbele ya lango usipofunga automatically lazima watu wakulaumu. Nafasi ambayo unajitengenezea Inawezekana umetoka na mpira mbali ndio, ukifunga fresh. Usipofunga hakuna mtu atakulaumu kwa sababu kila mtu anaona ulivyopokea mpira. Lakini kuna nafasi
Kama ile pasi ya Kisibwatwa ile anapigiwa na Dumbia ile, kipa huyu hapa, chagua pa kuweka mpira.
kuna nafasi zingine mtu ni ili jicho na wewe unatazama goli hili hapa. Yaani ukishindwa kufunga lazima tutakulalamikia. Unajua kuwa na takwimu bora kwa mchezaji haihalalishi sisi kuto kuzungumza madhaifu yake.
Jana ulinipa moja ukaniambia Mourinho aliwahi kusemaga ukiona unauzungumza mpira ukaishia kwenye takwimu tu una shida.
Maana bado mpira hujui.
Wewe una shida kuna sehemu. Sababu mpira ni zaidi ya takwimu.
Hafu takwimu ni sehemu ndogo ya mpira. Yaani takwimu, mtu anaweza akacheza vibaya dakika 90, dakika 80, akapata dakika moja tu akafunga bao moja.
1-0 mechi imeisha.
Kitakwimu tayari ana takwimu nzuri za mchezo. Lakini kabla hujafunga bao ulifanya nini? Nini ambacho ulikifanya kwa ajili ya timu? Prince Dube ana takwimu nzuri, yes. Lakini anakosa mabao mangapi kwa mchezo mmoja? Kwa mfano kwenye mchezo wa jana amekosa mabao mangapi kabla ya kufunga bao?
Lakini mimi swali langu, kwa nini Alex huwa hii inamtokea mara nyingi mwanzoni mwa msimu kwenye nyakati zake za Yanga? Kwa nini huwa inamtokea mwanzoni mwa msimu?
Nafikiri ni kwa sababu tu labda kuna muda,
Ndio maana nikawa nasema anashindwa kuadjust mapema na transformation mara nyingi ya bench, kwa sababu wakati anakuja alikuwa ametoka timu nyingine amekuja, si ndio? Na alianza vizuri kwenye pre-season kama unakumbuka ile Toyota Cup na nini na nini, alifanya vizuri by the way. Lakini ligi ilipoanza
unajua msimu uliopita kwanza kulikuwa kuna pressure kubwa sana kutoka kwake kwenda kwa mashabiki wa Young Africans na Tanzania pia watu walikuwa wanasubiri kuona atafanya kitu gani, kwa sababu pia alikuwa ni mchezaji ambaye ni injury prone wakati ule akiwa na Azam FC. Watu wanakuwa wanafikiria mambo yao kwamba kwa nini Yanga amemchukua mchezaji ambaye anakuwa na majeraha mara kwa mara, mtu alikuwa anakosa nafasi, wanamchukuaje kirahisi rahisi, umeelewa? Kwa sababu wakati yuko Azam FC mara nyingi alikuwa anashambulia akitokea pembeni, hakuwa anashambulia kutoka katikati ya uwanja kwenye eneo la namba 9. Alipokuja Young Africans mara ya kwanza akawa anashambulia zaidi kutoka katikati ya uwanja na sio pembezoni mwa uwanja, kwa sababu tayari wakati ule Clement Mzize ameshatolewa katikati, anashambulia kutokea pembeni. Pacome naye the same anashambulia kutokea pembeni. Ikafika wakati ikabidi sasa yeye acheze katikati, hafu Pacome na Maxi mmoja akawa lazima aanzie bench, halafu mwingine acheze. Baadaye Max alipopata majeraha akaa nje kidogo, ndo Pacome akawa anacheza upande mmoja yeye, upande mmoja Dube, upande mmoja Mzize, yeye katikati. Ikampa sana shida kwenye kufunga, lakini baadaye akaja kumaster, akawa na uwezo wa kufunga. Ingawa sasa hata hapo akicheza katikati sio kwamba alikuwa hapati nafasi za kufunga. Kwa mfano mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar, yeye na lango hili hapa amepiga nje. Sasa hiyo sio tatizo ambalo unasema ni tatizo ambalo unaweza ukaacha kulizungumzia kwa sababu labda ni msimu wake wa kwanza. Ukikosa nafasi mbele ya lango, wewe na goalkeeper au ni one against one na mlinzi, na una uwezo wa kufanya bora zaidi ya yule mlinzi na bado ukashindwa kufanya bora, lazima watu wakuulize, wajiulize mara mbili mara tatu. Hata huo msimu uliopita alianza vizuri vibaya kwa sababu ya pressure ambayo ilikuwepo, lakini zipo nafasi ambazo alikuwa anazipata, ana uwezo wa kuscore, ambazo mshambuliaji ana uwezo wa kuscore, lakini yeye alikuwa anashindwa kuscore. Hata alivyokuja kuanza kufunga, bado kuna nafasi ambazo alikuwa anazipata ambazo kwa mshambuliaji anatakiwa kufunga, lakini yeye anakosa. Kwa hiyo bado matumizi ya nafasi kwake ni changamoto tangu muda mrefu. Hata jana angalia kwenye kipindi cha kwanza kuna nafasi nzuri ambazo amezikosa ambazo unasema hizi mtu ambaye ana utulivu mzuri, mshambuliaji ambaye ana utulivu mzuri anaweza kufunga.
Anaweza kubadilisha.
Shida ambayo mimi nimeiona pia kwa Dube, nadhani hii pia hata kwa Leonel Ateba niliiona pia. Kama hujaiona, angalia game za Yanga unaweza ukagundua kitu. Dube akiwa na mpira kwenye miguu yake, humuoni akinyanyua jicho kutazama lango. Ni kama anafanya makadirio kwamba hapa nilipo naweza nikashuti hapa, naweza nikapata. On which hiyo ni shida ambayo iko kwa mtu tu mmoja mmoja, na mara nyingi ni ngumu kumbadilisha mtu wa hivyo. Inabidi sasa yeye mwenyewe agundue kwamba hilo ni tatizo kwake, ajirekebishe peke yake, lakini ni ngumu kumfundisha mtu wa hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine Hizo ni changamoto za kibinadamu ambazo ni za mtu mwenyewe, na sio yeye tu, wapo washambuliaji duniani ambao wako hivyo. Yani kwamba ndo tabia yake, ndivyo alivyo yeye, lakini inabidi afanye kazi, ajue namna ya kujibadilisha.
Sawa. Huyu hapa anasema naitwa